Online Gospel Fest.
Na mtazamaji wa BTVONLINE, bado tupo katika kanisa hili la Mwangaza. Bado tunaendelea kuangaza pia kama kanisa lenyewe linapoitwa Mwangaza. Mimi naitwa Yona Zakaria kutoka BTVONLINE. Hapa pembeni yangu nipo na kijana atajitambulisha, anaitwa nani?
Mimi naitwa Elisha Kabuta.
Elisha, wewe una cheo gani katika kanisa hili?
Mimi ni General Secretary au katibu wa kanisa hili.
Ni katibu wa kanisa hili. Leo kulikuwa na matukio mawili. Kama kanisa mlikuwa na tukio la vijana kuweza kukutana hapa na kuongea mambo kadhaa. Lakini pia kulikuwa na tukio la mchungaji wetu mpendwa kabisa Leonard Ngeleja kuweza kuhitimu masters yake. Matukio haya mawili wewe umeyachukuliaje?
Mimi binafsi jambo la kwanza niseme kwamba nimpongeze mchungaji kwa hatua aliyoifikia. Licha ya uchungaji wake ana kazi ya kulea kanisa, lakini vile vile ana majukumu ya ofisini, lakini vile vile bado anasoma. Kwa hiyo nampongeza kwa hatua ambayo imeifikia ya kuchukua masters. Unajua kama mtu mzima anasoma, anatushawishi sisi vijana tuendelee kusoma, kwani elimu ni kitu kikubwa sana. Na naweza kusema kwamba elimu ndio urithi pekee ambao mtu akiupata hakuna mtu anaweza kumnyang'anya. Kwa hiyo nampongeza sana mchungaji, na mimi binafsi najifunza chini yake, najifunza vitu vingi sana, mambo anayofanya. Naweza nikasema kwamba yeye ni kama role model wangu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anani-inspire sana kwa vile vitu anavyovifanya na anagusa maisha yangu sana kwa mambo mengi.
Leo tukio la vijana kukutana hapa katika kanisa la Mwangaza yamefundisha masomo kadhaa. Wewe ni kipi hasa ambacho kimekuvutia katika masomo hayo na umejifunza zaidi?
Brother, mimi nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza mambo mengi mengi sana. Kwa mfano, yule mkurugenzi ambaye ni IT director wa Vision Fund, IT director wa Vision Fund alizungumza kitu kimoja kwamba pamoja na kuwa na majukumu ya kiofisi, bado akirudi mtaani yeye ni machinga, anafanya majukumu mengine ili kujiingizia kipato. Akimaanisha kwamba kuwa na cheo fulani, yeye japokuwa ni IT director wa Vision Fund, lakini kile cheo akimzuii yeye kufanya mambo mengine na kuingizia kipato. Hilo ni jambo la kwanza nimejifunza. Jambo la pili ambalo nimejifunza ni kwamba kuwa na maono ni kitu kimoja na kuyatoa hayo maono kuwa halisi ni kitu kingine, kwani juhudi zinahitajika. Na msemo mmoja ambao wanapenda kutumia kusema kwamba kuhitaji kitu ni rahisi, lakini kupata hicho kitu ambacho nakihitaji ni ngumu, kwani juhudi zinahitajika. Jambo la tatu ambalo nimejifunza ni kwa habari ya kuwa na burning desire ya kufanikiwa, lakini tusiishie tu hapo. Lazima tuifanyie kazi ile desire ambayo tunayo ili tuweze kufanikiwa. Kwa sababu unajua, naweza kusema kwamba vijana wengi siku ya leo wana shauku ya kufanikiwa. Vijana wengi siku ya leo wana hamu ya kufanikiwa. Lakini tusiishie hapo tu, lazima tutendee kazi ile shauku, yale matamanio yetu yatendee kazi. Ndipo tutaweza kuwatoa yale maono ambayo tunayo kuwa halisi na kuonekana na watu kuyafahamu. Kitu kama hicho.
Unawaambia nini vijana wa Kitanzania ambao wapo tu maybe mtaani, wajishughulishi na shughuli yote, lakini pia wamekuwa wakikwepa hizi semina ambazo zinatolewa? Unawaambia nini vijana kama hao?
Ase brother, mimi kwa vijana wa Tanzania nina mambo mengi sana kuambia, lakini kikubwa ambacho napenda kuambia vijana wa Tanzania, vijana wenzangu, sababu hata mimi ni kijana, ninaomba ni koti msemo mmoja ambao alishawahi kuniambia Mzee Ngeleja mwenyewe. Aliniambia nifanye kazi angali ni mchana, maana usiku waja utashindwa kufanya kazi. Mimi nawashauri vijana wenzangu wa Tanzania wote wanaoniangalia kutumia BTVONLINE kwamba wafanye kazi angali ni mchana, maana usiku unakuja hawataweza kufanya kazi. Na wajali muda. Wazungu wanasema kwamba muda ni kama moshi. Time is like a smoke. When it goes, it does not return. So they have to make a wise use of time. They have to work hard and they have to pray to God. Kitu kama hicho brother.
Asante sana Bwana Elisha.
Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji wa BTVONLINE, huyo ni Bwana Elisha anakwambia unatakiwa kutumia muda vizuri ili mambo yako yaweze kwenda poa zaidi. Mimi naitwa Yona Zakaria kutoka BTVONLINE. Tunakwambia gospel ndio kitu cha kwanza ambacho sisi tunakifanya. Kikubwa zaidi wewe ni kuweza kusubscribe ili kila habari yetu ambayo inakuja kupitia BTVONLINE wewe wa kwanza kuiangalia na kuweza kupata madini zaidi ili tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kutazama BTVONLINE.
BTVONLINE Gospel Fest.